Sisi mazoea tuliacha, WALIMU hapa hawakimbii, wakija hawatoki shekhe. Kuna usalama mzuri, kuna malezi mazuri, kuna mahaba mazuri, na kila mwalimu ana kanzu zaidi ya 20 za kubadilisha, na kila mwalimu ana nyumba kajenga, na wengine wanazidi maisha hata mishe wa wilaya, lakini mimi nimeridhika kabisa. Mimi na kipiki changu kibovu, kupu, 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 kupu. Nasema acha mimi kiwe kibovu, wenyewe wawe na magari. Lengo ni nini? Ni tunataka tuhakikishe Uislamu unakwenda mbele. Hili ni kazi ya baraza ya mashehe wilaya. Kwa hiyo chini ya mratibu wetu Sheikh Jamali Juma Kuingwa, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Kwa hivyo nitaka niseme haya machache ujue Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Manyoni tunafanya nini. Na ndio maana hapa hatuangalii taasisi ya mtu ya nani, wote ni wa kwetu na wote tunawapigania kama baraza. Badala ya kuwagawa tunawaunganisha. Baadhi ya maeneo tumekuta kuna matatizo, badala ya viongozi kuwaunganisha WALIMU wanawagawa. Na ukiwagawa WALIMU umeleta fitna ya dini, na WALIMU wasipokuwa na mshikamano hakuna maendeleo ya dini. Nilitaka niyaseme haya Sheikh Sharifu ili utuombee dua na sisi baraza la mashehe wilaya pamoja na mwenyekiti wetu wa BAKWATA wa wilaya na viongozi wote na waumini na Waislamu hapa wana mshikamano, pamoja na chama chetu, pamoja na serikali yetu, tumeshirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba Uislamu unakwenda mbele.
Hatuwezi kuongeza cha kuongeza. Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, yeye ametupa kanuni. Sheikh Jamali, tuko pamoja eh? Ametupa kanuni Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu aliposema sururu nasi fi thalathi khisal, sururu nasi fi thalathi khisal, furaha za watu zinapatikana kupitia mambo mangapi? Matatu. La kwanza ni alwafau, utekelezaji. Sharifu, tukufurahikia kwa sababu watekeleza mambo ya Mungu wako na mambo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambaye ni babu yako. Lakini pia na sisi tunaofurahikia kina Sheikh Jamali pamoja na baraza lote la BAKWATA hapa Manyoni kwa sababu ya utekelezaji wao ni mzuri wa mambo kama hayo. Lakini vile vile ni kuombe Sheikh Maulid, ikiwezekana na ikikupendeza, umfikishie salamu Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ili aje Manyoni aone habari za Manyoni zilivyo. Ukweli ni wilaya, sisemi kwamba hutendi, unatenda na wewe vizuri, lakini huyu bwana anajitahidi zaidi. Sheikh Hassan anajitahidi pamoja na wenzake wanajitahidi zaidi. Sururu nasi fi thalathi, la kwanza ni nini? Alwafa. Jambo la pili linaloleta furaha zaidi, Sayyidina Bakari asema riayatul huquqi, kuchunga haki. Manyoni inazidi kupaa kwa sababu mnaheshimiana, kwa sababu kila mtu anachunga haki ya mwenzake. Riayatul huquqi, kuchunga haki. Ukiona mahala pameharibika, haki za watu zinaharibiwa, heshima za watu zinaharibiwa. Sharifu, katika dua zako hili utuombee tuwe ni watu wenye kuchunga haki, kuchunga heshima za watu, kwa sababu ukimjua huyu ni shekhe wa wilaya ukampa heshima yake, shekhe wa wilaya akajua kwamba huyu yuko chini yangu ni raia wangu, akampa haki yake, kutakuwa na ugomvi tena? Kutakuwa hakuna ugomvi. Nilikuwa nanongoneza mheshimiwa shekhe wa wilaya hapa, na akasema hili halina neno, akanaambia sisi tunasimamia mpaka mishahara ya WALIMU. Au ni kweli wazee hapa? Nasimamia. Akasema hata hivi imetoka, lakini sijasema, akasema hata hivi mambo yako vizuri, muda si mrefu naweza nikawaita mambo yakakaa vizuri. Mwenyezi Mungu ajalie khairi katika hilo. Jambo la pili, riayatul huquqi. Huyu ni sahaba mwanafunzi wa Mtume Muhammad. Na jambo la tatu asema wanuhudhu ala nawaibi, kuyasimamia vizuri majukumu, kuwa na mwamko wa kusimamia vizuri majukumu. Manake ni kwamba shekhe, mnatenda vizuri. Hivi tokea asubuhi ni wilaya gani utakuta mwenyekiti wa CCM akaacha kazi zake, ikawa kazi zake ni kuzunguka tu na Sharifu? Sharifu, si yuko ulikotembea umeona hiyo? Au unasemaje hivyo? Na watu wazima kama hawa, ukiangalia kina Sheikh Juma, kina Sheikh Jamali, hatuwezi kuwataja watu wote. Kuna watu wana majukumu ya kibiashara, Watu wanasimamia mambo yao, lakini zimefuatana gari ni hivi, watu wote wameacha mambo kwa ajili ya kiongozi wetu na mlezi wetu na fakhri yetu. Kwa hiyo jambo la tatu Saidina Abubakar atuambia radhiallahu anhu, wanuhudhu ala nawaibi, mambo yanayoleta furaha kwa watu ni kusimamia majukumu. Ukiwa ni mwalimu wa madrasa, simamia jukumu lako la kusomesha. Usianze kusimamia jukumu la shekhe wa wilaya, mtagombana. Au sivyo hivyo? Shekhe wa wilaya jukumu lake ni kusimamia walimu. Shekhe wa wilaya ukitaka kwenda chuo kusimamia mambo ya ustadhi, mtagombana. Ni kweli si kweli hivi? Unakwenda hapo mnaenda jendaje hapo? Hebu onyesha hapo. Atakwambia faili ni nini shekhe? Mwisho ambie usiniulize faili mimi eh? Ni kweli si kweli hivi? Kwa hiyo mambo matatu ndio yanaleta nini? Furaha. Alwafau, kutekeleza. Riayatul huquqi, kuchunga haki. Wanuhudhu ala nawaibi, kuyasimamia majukumu. Tukiyafanya haya, nadhani dua mmeishapata ya mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba Manyoni itaendelea kufanyaje? Itaendelea kupanda. Na narudia tena Sheikh Maulid, hebu mwambie mufti kule Manyoni kuna kidume hiki hapa, Sheikh Hassan kamwambie, au sivyo hivyo?
Allahu Akbar.
Mimi sijasikia hapo, hii ndio mara ya kwanza kwamba kuna BAKWATA inalipa walimu. Hii mimi sijasikia. Kama niliwahi, kama wapo, kama shekhe, kama mpo, mimi sijawahi kusikia. Lakini kwamba hapa Manyoni tunajua tuna walimu kadhaa, alafu kila mwalimu inafika anachokwenda kuchukua mshahara. Shekhe ulinidokeza unasema tayari umeshatoka.
Labda tu kwa taarifa, kuna walimu wanapokea mpaka 300,000. Hapa kuna walimu wanapokea 300,000. Hatusemi mkawakope, lakini naye mazingira tunaweza tuseme. Na malengo yetu ni mwalimu apokee 400,000 kwa mwezi. Kwa hiyo tunachokifanya, mwalimu mmoja tunampeka kwa wadhamini watatu mpaka wanne. Atachukua huku 50, huku laki, huku laki na nusu. Mwisho wa siku akiziunganisha na tarehe 30 na 31. Na kesho naomba walimu wale wa zile hela za Omani zimeshaingia. Nilikuwa nigawe leo kwa sababu ya Sayyidi, tagawa kesho saa 4. Kwa hiyo mnakuja mnasaini, mnachukua hela zenu, wale wanaochukuaga zile za kutoka Omani. Kwa hiyo tuko vizuri na tunahakikisha kwamba mimi akijipendekeza tajiri kwangu, siongei naye mimi na njaa, naongea walimu wangu wana njaa.
Mnasemaje hapo? Hapo mnasemaje? Inshallah na nyinyi mnaonitizama Sheikh Jamali, na nyinyi mnaonitizama katika vyombo vyenu hivi, au sivyo hivi? Hebu fikisheni hii taarifa Tanzania na duniani kwamba Manyoni ni wilaya ya kuigwa katika hilo. Nisije nikaongeza maneno yakawa sio. Saidi, tunakushukuru, tunakufurahikia, na kwa kuja kwako sisi twaomba urudi na urudi na urudi na urudi.